Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa niko na Duma OG Mwamba, mwigizaji wa movie na tamthilia za Bongo, anayemiliki mwanamke mzuri zaidi kwa mujibu wake, lakini au vipi bwana? Niko naye. Mambo vipi Mwamba?
Ba Mungu mwema, tunamshukuru Mungu.
Mzuka. Lakini tumeona tukutafute kwa kazi moja tu kwa sababu wewe ni kaka kwenye tasnia na madada zako, unaona kama kuna kasheshe linaloendelea hapa kati ya Shilole na Esha Buheti. Nini maneno yako baada ya kuliona hilo kasheshe brother?
Kwanza mimi ni mteja wa watu wote, nakula kwa Shilole, nakula kwa ESHA Buheti na wale wote dada zangu, lakini kubwa zaidi katika maelezo yao nilivyosikia mawili matatu katika interview zao, wanaonekana ni jambo la muda mrefu sana. Yaani ni jambo la muda mrefu aliishi. Sasa mimi nataka niwaambie tu ili maneno maneno yasiendelee, wafanye jambo moja, wapigane. Na wapigane, weke ulingo, wapigane na maduka yangu ya Duma OG watakuwa main sponsor.
Wapigane?
Ehe, yani wapi, kwa sababu hivi swala likiwa linaendelea kila siku maneno maneno hayaishi, ili aliishi, wapigane, biashara ishe. Kwa sababu ukiambiwa wanakuambia wenyewe muda mrefu. Huyu akiulizwa hataki kumaliza, huyu hataki kumaliza, sasa wafanyeje? Kinachofanyika wakae, wakubaliane, hawataki kubaliana, wapigane.
Wanasema chanzo ni tuzo ambayo akachukua Shilole na ndipo Esha Buheti akaenda kuandika ujumbe pale. Kuna mtu aliuliza kwamba tuzo hizi ukipewa tuzo na unapewa na hela, akaja kujibu Esha Buheti kwamba aliyepewa tuzo ndio aliyetoa pesa.
Huko mimi sitaki kuingilia sana kwa sababu ni mambo yao, lakini mimi nipo kwenye hili swala ambalo jambo likiwa linaenda aliishi, lakini pia bado linaendelea, maneno maneno yanakuwa mengi, linakuwa halina tija. Umeelewa vizuri? Cha msingi narudia tena, wapigane.
Kwa hiyo Duma unataka Shilole na Esha Buheti
Wapigane. Atakayeshinda biashara imeisha, wataheshimiana. Kwa sababu hivi huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu utasikia huyu sio Mtanzania, huyu Mtanzania. Maneno yamekuwa mengi sana. So la msingi zaidi wapigane, na wapigane kwa hela, sio bure. Wapigane kwa hela. Kampuni yangu ya Duma Films, Duma TV, Duma OG tutakuwa main sponsor. Over.
Bwana Duma anasema kwamba kampuni yake inaweza ikaweka mzigo Shilole na Esha Buheti wazichape tu, yeye ndio furaha yake. Hapa ni Kinondoni, mimi ni Gabi Mtanzania na hii ni kona ya mtaa. Tumepata maoni, lakini kuna mabrother hapa tunaweza tukazungumza nao na wakatupa maoni yao. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Zuka.
Kama
Hili tifu linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Shilole na Esha Buheti, wewe uko upande gani?
Ai bwana, mimi siko upande wowote kiukweli. Unajua ukweli kabisa wanauelewa wao wenyewe. Sisi wengine tu tunabaki watazamaji, atakayeshinda ndo huyo huyo.
Ushauri wako ni nini kwenye hili tifu?
Mimi naona bana, mambo ya kugombana ya kizamani. Wakae chini, waangalie nani mwenye makosa, muombe msamaha mwenzake, maisha yaendelee, kwa sababu ukiangalia wote ni wasanii na wanatuhudumia. Ukiangalia Esha anapika chakula kizuri, watu tunakula kwake, na ni vile vile Shilole naye hivyo hivyo toka alivyokuwepo huku Kinondoni tunakula kwake. So wakae chini waangalie aliyekosea ni nani, basi maisha mengine yaendelee.
Mwamba, mambo vipi?
Fresh fresh.
Zuka.
Mzuka.
Umelisikia tifu?
Ah, tifu nimelisikia ndugu yangu.
Wewe umekaa upande gani baada ya kulisikia?
Bwana, mimi sina upande wowote. Mimi niko kwenye upande wa amani. Kwa hiyo mimi nawashauri pia kama kijana mdogo wa tasnia, hebu mimi nawashauri bwana wamalize tofauti zao. Kwa sababu hakuna haja ya kugombana. Hatujui nani anakuja kukuzika kesho mtu ukifa.
Ah, washakataana, wamesema kuzikana hakuna.
Basi mimi nawashauri bwana, kwa sababu unajua hamna mtu ambaye ashaikufa afa akafufuka. Kwa hiyo hamna mtu anajua maisha baada ya after death. Yaani pale ukishakufa haujui nini kinaendelea. Kwa hiyo hebu achana na hizo mambo.
Labda kwa mawazo yako nadhani ni chakula tu hichi au kuna kitu kingine? Au ni tuzo tu hizi au kuna kitu kingine?
Mimi kwa mtazamo wangu, hawa bwana ni kama Beef Roll ni kama ni series. Yaani ile inaenda kwa season 1, season 2. Sasa hivi sijui wamefika season ngapi. Kama ni series labda watuambie wenyewe bwana, hii Beef letu si ni series labda tuna season kama 20. Kama tuko season ya 15 tutulie. Next time watuambie bwana wamefika wapi. Ila kwa sababu sisi hatujui wako season ya ngapi, tubidi tuendelee tu kuangalia kwa sababu hatujui labda hii ikiisha inaisha vipi. Huwa linaendaga lina sizi, wanaendelea tena. Wanatulia, linaenda, lina sizi, wanaamsha tena. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujua source ni nini. Lakini mimi ninachowashauri ni wamalize tofauti. Hamna maana kubwa sana kwenye kugombana. Wao ni watu wazima, kuna watu wengi sana, generation kubwa sana ambayo inawaangalia nyuma yao. Wao wanafanya biashara, ni waigizaji. Kuna watu wanaangalia kwenye upande wa waigizaji, kuna watu wanaangalia pia kwenye upande wa ujasiriamali. Kwa hiyo ni ma role models wa watu wengi sana. Wamalizane hizo tofauti zao, jamii inawaangalia.
Malizaneni tofauti zenu, kwani jamii inawaangalia. Haya ni maoni ya baadhi ya watu, lakini Duma anasema mpigane tu, yaani yeye yuko tayari kuweka mzigo. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV, na nyuma ya kamera inaitwa Roy Master. Wewe uogopi? Unanichekesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.